Kawe ni kuela, usiwaitikia msolombo ishikilie ndoa. Ati mdhomodo inafanya utulie kwa hiyo ndoa wewe. Utaokotwa okotwa siku moja. Umesikia hiyo story hiyo Salma jo. Unajua kwanza mimi hii story nilikuwa nimesikia fit, ni venye nilikuwa nimedoze nikasema acha nikirauka niwapeleke na mtrrr. Unajua Kenya ilifanya Sonko aje ngori ya kwa hiyo mbanyu kiukabanyola. Ni venye alisikia recording huo bazu akiambia huyo Salma, mimi ndakufunua funua hadi buda yako akikuja na Sonko rescue team wote na walaza. Sonko akasema ati nini? Ati nini? Alifika hiyo area alafu sasa unajua nini? Huyu jamaa ni ule mwenye hadi Sonko huanga na mbai hadi ngoda msee. Sonko anampeleka nini Zabe anamwambia chagua box yenye unataka mtu wangu jo. Usiki Sonko amemshikia hadi mrenga, alafu anaambia Sonko ni aje ati mrenga ipige shughuli. Cheki.
Rangi. Iko na shida gani? Steering. Itakuja utakuja nayo kwa ofisi Monday. Mtu afanye hivi, gari nimekununulia, nyumba na kulipia rent. Eh. Ah, lakini si mara ya kwanza, so wewe utakuja. Utakuja nyumbani. Sawa. Ukisikia umekosa kuja na wazazi wako nyumbani.
Sasa ndio ujue Morio amewekwa. Ah, manzi hata kama ni mimi, acha nikwambie mika ni Morio. Najua nimewekwa na mtoto wa nini, mtoto msiako na maweng. Nacheza chini mtu wangu. Hata huyo kwela akiniambia nimlambe mgongo kila siku na lamba. Haiko nini? Ati nimewekwa na nimepigwa hadi mrenga kirenji. Ai, wewe usitake jua.